Hello family, thank you and welcome to my YouTube channel. Appreciate your support as usual. Thank you so much and feel much welcome. Be blessed. Okay, let's talk about Dem wa Facebook. Yeah, nikitembea tu huku na kule kwa mitandao, nikapatana na Dem wa Facebook akifanyiwa interview, then nikakuwa hapo nikimsikiza venye anajieleza kila kitu and nika take some notes from that interview. Guys, may notice Dem wa Facebook akijibu maswali huwa haropokwi. Yaani akiulizwa maswali kuna venye yeye anapanga akili yake. Yaani si yule mtu wa kuropokwa akijibu maswali. So anakuanga very mature ikifika to interview, na Dem wa Facebook pia huwa hapendi interview sana. Ukimwona kwa interview, yani ni once in a while. Yani si yule mtu wa kushindia kuulizwa maswali kwa kamera eti akijibu. Maybe kwa occasions, hapo ndio utaweza mpata kwa ma interviews, but huko kwingine no. So nikaweza kumsikiza pale akijibu maswali, akiulizwa maswali na akaijibu very maturely. So kuna kitu aliulizwa about OGA OBINNA, about dating, mambo na kudate na vitu mingi mingi. Yeye akasema OBINNA ni mtu mkubwa, yeye pia ni mtu mkubwa. OBINNA aone adate nani, afanye nini, hiyo ni maisha yake. Na yeye pia ako na maisha yake. So ukisikiza venye huyu msichana anajibu hizo maswali, unajua ako mature juu ingekuwa ni mtu mwingine, according to venye watu wanasambaza mastori huku na kule, angeanza kuropokwa aseme maybe OBINNA ni mbaya, alinifanyia, akanifanyia. Unaona? Kuna wale madem tu hawafungiangi siri. Kuna watu hawafungiangi siri. Kama mnaweza kumbuka interview ingine ilikuanga ya yule Jackie akitoka kwa Tumbili. Mlisikianga venye aliongea maneno mingi hata yenye haikuwa necessary. Kwanza hiyo interview yake ilikuanga tu kwa OGA OBINNA, ndio apate ile kazi kwa OGA OBINNA. If you can remember very well. That lady talked. Huyo mwanamke aliongea mpaka nikasema, we, vitu zingine si ufichwa fichwa. Yani she talked everything. Yani hata hakuna kitu. Unaona venye unaweza fichia hata boss wako kanini ka secret. She never did that. So ukicompare Dem wa Facebook na watu wengine wanafanyishwa interview, you can attest that Dem wa Facebook ako somehow unique. Yani kuna venye tu yeye hatakangi story mingi za watu, eti aulizwe fulani alikuwa anakutreat aje, fulani hebu tuambie, unapata eti mtu tu ameropokwa from nowhere. Unaona? So hapo naonanga ako very mature. So ameweza kukataza hao wenye walikuwa wanamuuliza story za OBINNA, wakamwambia hiyo ni maisha ya OGA OBINNA. Aone adate juu walikuwa wanamuuliza mpaka the new baby mama wa OBINNA sijui nini nini, eti wamueleze, awaelezee story za new baby mama. Yeye akasema that's none of her business, na ni ukweli, it's none of her business. Sasa wanaenda kumuuliza story za OGA OBINNA na familia yake zinamuhusu nini? Eh? Hapo nimesikia amewajibu vizuri sana. Amewaambia vizuri sana. Akawaambia mi kitu sahi mnafaa kuwa mnaniuliza ni mambo na job. OBINNA ako aje kikazi nini. Akasema hizo ndio vitu hata yeye zinamjenga. Yeah, na akaweza kusema OBINNA ni mtu anajituma sana na hatakangi mchezo kwa kazi. Ye ni mtu akiset mind yake ni kufanya kazi, ni kufanya kazi. So kitu ameweza kusifia OGA OBINNA ni kusema yeye anamheshimu sana na anamuappreciate kwa chochote alichofanya maishani mwake. Alisimama na yeye, walisapotiana, wakakuwa mahali wamefika. Akasema kama sio yeye hata yeye hajui kama angefika hiyo position. Alafu kuna manini mafans wengine niliona wakiingililia Dem wa Facebook sana wakimwambia, wewe umeanza kuringa, umepata pata tu pesa, umeanza kuringa, hata huwa hu appreciate OGA OBINNA penye alikutoa. Eh, haki madem. Na sana sana imagine ni madem wanamuattack. Dem wa Facebook kila mahali akiulizwa stori za OGA OBINNA, kama mnakuanga keen, huwa ana appreciate OGA OBINNA kabisa. Sasa tuondoe ile chuki watu wako nayo tu ya kifala. Tukisema tu ukweli, Dem wa Facebook huwa ana appreciate OGA OBINNA vibaya sana. Watu sijui mi wanatakanga aje. Eh?
Na Dem wa Facebook hakuna pahali amewahi disrespect OGA OBINNA eti akaulizwa story zake akalenga. No. Yenye tu amelenga ni hiyo ya kuulizwa story za mambo na OGA OBINNA ya kudate. Hakuna venye utaingililia personal issues za mtu uanze kuropokwa kwa mitandao ukisema ana date nani ama hata kama ako na mtoto ama hana. Hao wenye wanashinda kumuuliza story za baby mama na mtoto na nini, si muende nyinyi direct kwa that person. Kwani mnaogopa OGA OBINNA? Si muende mmuulize kuna kitu inatusumbua hapa na hapa. Hebu tuambie story ya huyu ni baby mama wako, tuambie umemuoa ama ni girlfriend ama ni nini. Hivyo si eti mnapita kwa Dem wa Facebook kumuuliza maswali haimuhusu. So hapo hayuko rude. Hapo kabisa hata mkimwekelea hayuko rude. Hana right ya kuongea kuhusu mtu mwingine. Hata ingekuwa ni wewe fan, ingekuwa ni wewe uanze kuulizwa story ya mtu mwingine, your workmate, your colleague, utafeel aje? Hata wewe hutaweza kunini kushare that information. Hiyo ni information inamhusu na ni yeye anafaa kuulizwa kila kitu na ajibu. Yeah, mnauliza hizo maswali the wrong person. Take the question to the right person, not Dem wa Facebook. So wenye mnashindia kusema Dem wa Facebook anajiringa, hapana. It's her time. Na Dem wa Facebook hakuna mtu ameionyesha kiburi. Juu hata saa hii ukiwa content creator uende kumsimamisha mahali umwambie, "Dem wa Facebook, I need an interview with you." Atafanya vizuri sana. Hmm? Yaani ni ule mtu ako down to earth. Hananga story na mtu, so sijui watu wanashindia kumtafuta maneno ya nini, eh? Eti akinunua gari wanamwambia ringa kabisa hiyo gari, kama si OGA OBINNA haungeiona. He, mshasahau nani? Bado kuna Mungu. Mungu ndiye alimwezesha hiyo mambo yote. Wacheni kushinda kublame Dem wa Facebook kila kitu. Kama Mungu alisema hiyo wakati ndio atapata gari, no matter what, angeipata tu. Hata kama si OGA OBINNA wangemeet wachape content ama nini nini, angepata tu mtu mwingine. Mungu angemwezesha tu apate penetration nyingine na anunue tu hiyo gari. So hey, hebu tulearn ku appreciate watu, tuache kurushia msichana amenyamaza maneno mingi. Mnataka kwa interview ashindie kusema OGA OBINNA kila saa kila saa. He, nyinyi si mtaweza control mtu. Mnataka Dem wa Facebook saa yote ashinde akiimba sijui nini. Kuna kajoke kengine alimake na kakashikanishwa na kajoke ka OGA OBINNA. OGA OBINNA akisema Land Cruiser alidhani zinaendanga nini Naivasha. Ilikuwa tu a joke. Hako ka joke ni venye tu siwezi kaeka hapa. Hiyo joke na yeye pia nani Dem wa Facebook kuna venye alirespond tu as a joke, haikuwa that serious. But watu wamechukulia pia hiyo joke ikakuwa kitu ingine kubwa. Eh? Hapo ndio wamepata sasa nafasi mzuri ya kuwekelea Dem wa Facebook maneno. He? He? Kumwekelea maneno, kumwambia wewe hata hauna shukran, umeanza kiburi, sijui hey, we. On my side, mi kenye naweza sema ni Dem wa Facebook hana kiburi hata kabisa. Na huwa kila wakati akiulizwa stori za OGA OBINNA, huwa ana respond vizuri kwa heshima, na ni mtu amesema yeye anaheshimu OGA OBINNA but aache kuulizwa maswali na relationship ya OGA OBINNA. Hivyo ndo amesema. Yeah, na ako right. Hamfai kumuuliza story na nini relationship ya OGA OBINNA. Wachaneni na hizo. Acha islide tu hivyo. So, Dem wa Facebook, know your people. Jua mwenye unajiassociate na yeye juu si wote wanakutakia. Keep distance with such people. Usientertain mtu yeyote anataka utoe siri za mtu ndio uanze kuchambwa kila mahali. Hautapata peace wakati kila mtu anakuingililia. So, take precautions. We mind your business venye una mind your business na mambo isonge, biashara isonge. Together we can, tutakusupport vilivyo na kila kitu itakuwa sawa. Thank you my fans, thank you so much for the support, appreciate you. May God bless you, take care. For the new subscribers, thank you so much. For the returning subscribers, I appreciate so much. Be blessed all of you. Thank you. Hit that notification bell for more content to come. Thank you and bye bye for now. Take care.